Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia timu ya Yanga ikicheza mchezo wa kirafiki na mchezo huu imecheza dhidi ya Friends Rangers katika kambi yao ambayo imejikita maeneo ya Avic Town Kigamboni. Na Yanga katika mchezo wa kirafiki wamepata ushindi wa mabao 9-0 kama nilivyokujuza, na bao la kwanza likifungwa na Fiston Kalala Mayele, bao la pili na la tatu yote yakifungwa na Khalid Aucho, bao la nne likafungwa na Lazarus Kambole, bao la tano Dennis Nkane, na bao la sita na la saba yakafungwa na Wilson Clemens ambaye ni mchezaji aliyetoka U20 na sasa amepandishwa atacheza timu ya wakubwa. Na bao la nane likafungwa na Jesus Dukepo Moloko, na bao la tisa likafungwa na Yakuba Songne, huku tukishuhudia performance nzuri kabisa kutoka kwa Steven Aziz Ki. Yes, ni mchezo wa kirafiki ambapo Yanga wameucheza siku ya leo. Kila mtu anajiuliza ni kweli Yanga kwa usajili waliofanya wataendeleza moto huu? Yaani huu ni mwanzo, huenda wakaendelea kufanya hivi au iko vipi? Ni jambo ambalo kila mtu anajiuliza. Haji Sunday Manara kwanza ameanza kiposti picha akimuonyesha Mandonga, jamaa wa Masumbwi ambaye siku ya jana amepigwa na kushindwa katika pambano ambalo amelitambia kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku amepigwa, na akamuedit katika logo za Simba na kuandika hivi: kumbe Mandonga na wale jamaa ni ndugu moko. Kwamba Mandonga na Simba ni watu moko. Yani unakuwa muongo muongo, unajiongopea, unajisema wewe ni mkubwa, wewe una uwezo mkubwa, alafu tukienda katika vitendo ni zero. Sasa Haji Sunday Manara ndo hicho ambacho amekizungumzia, lakini pia akazungumzia hayo matokeo ambayo ameyapata ya bao 9-0 ambao Yanga Sports Club wameyapata kwa siku ya leo. Akasema haya ndio matokeo ambayo tutaenda kuyapata tarehe 13 ambapo utakuwa ni mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba. Yanga na Simba wanaenda kukutana tarehe 13 ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mchezo wa ufunguzi wa ligi. Na wanakutana kwa sababu Yanga ndiye amekuwa bingwa wa FA, lakini pia ndiye bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mshindi wa pili wa ligi kuu ndiye anaenda kukutana na mshindi wa kombe la FA, lakini pia na mshindi wa ligi kuu. Kama Yanga angebaki tu kuwa mshindi wa ligi kuu alafu timu ya Coastal Union katika ile finali ikawa imechukua kombe la FA, basi ngao ya jamii wangekutana Yanga na Coastal Union. Lakini kwa sababu makombe yote yamechukuliwa na Yanga, basi mshindi wa pili wa ligi kuu ndo anakutana na Yanga. Kwa hiyo Yanga wanaenda kukutana na Simba. So Haji Sunday Manara anakuambia kwamba haya mabao 9 ambayo Yanga wameyapata dhidi ya Friends Rangers, basi hayo ndo matokeo ambayo Yanga watayapata mbele ya Simba katika mchezo wa ngao ya jamii, huku pia akiwatania kwamba Simba Sports Club ni kama Mandonga Sports Club, watu ambao wanaongea sana katika maneno, wanatamba sana, lakini katika vitendo ni zero. Huo ndio utani wa Haji Sunday Manara kwa Simba, lakini pia na matokeo ya mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Friends Rangers ambapo Yanga wamepata ushindi wa magoli 9-0. Je, ushindi huu unauzungumziaje? Lakini pia na haya aliyosema Haji Sunday Manara. Je, wewe ni shabiki wa Yanga au wewe ni shabiki wa Simba? Andika timu yako na niambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unapatikana wapi. Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.